Hamis Yusuf Musa ni mwenyekiti wa jimbo la Kwahani. Wana jimbo la Kwahani tumesikitishwa sana na kitendo alichokitamka ndugu Baraka Shamte, na jimbo, kwa niaba ya jimbo tumekuja na maazimio. Na azimio letu la kwanza, watu wa jimbo la Kwahani tunalaani kitendo alichokifanya Baraka Shamte. La pili, tunamwambia Kibaraka Baraka Shamte asisemee watu wa jimbo la Kwahani. Mheshimiwa Hussein Mwinyi alikuwa anashiriki vikao vyote vya chama vya jimbo. Maazimio la tatu ni Mheshimiwa Hussein Mwinyi amepitishwa katika vikao vyote vya chama, kamati maalumu, kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi pamoja na taifa. Azimio la nne, jimbo la Kwahani hakuna watu wa miundombinu ambao waliwasema yeye, wala hakuna fedha zilizotolewa kwa kukipitisha Chama cha Mapinduzi. Yeye na nafsi yake mwenyewe katika nafasi ya ubunge, mambo yote yamepitishwa kwa mujibu wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Naomba kuwasilisha.
Shukuru sana maazimio yaliyotolewa na mwenyekiti. Ile ni kauli yetu na ni sauti yetu jimbo la Kwahani. Sisi hatutaki kusemewa. Kana kwamba haitoshi, katika masuala ya uongozi, utawala na mambo ya siasa, kuna mawazo ya pamoja na kuna mawazo ya mtu mmoja mmoja. Inapokuja chama kimefuata taratibu zote za kumpata mgombea mpaka anateuliwa, anakuwa rais na anaapishwa katika nchi. Kama kuna mwanachama hajaridhika na mambo yale, anatakiwa yeye awe responsible kwa kujiengua na kutoka nje ya chama. Unapobaki ndani ya chama halafu ukawa unakisemea chama na unasema matusi kama yale, unakuwa ni msaliti, mhaini na mhujumu. Wito wetu, Baraka Shamte amefanya makosa ya kimaadili. Maadili yakae, yamwite, yamhoji, hatua za kinidhamu zichukuliwe mara moja. Tunalaani kauli na matamshi yake yote aliyosema Baraka Shamte.
Nalaani vikali sana kwa maneno aliyosema Baraka Shamte. Tunalaani kwa niaba ya tawi langu la Kwalamsha pamoja na jimbo la Kwahani, tunalaani sana. Mheshimiwa Hussein Mwinyi mimi namjua vizuri sana. Anakuja katika tawi letu kwenye vikao, anahudhuria, saini zake zimo kwenye vitabu. Tukimhitaji anakuja. Vikao vya halmashauri tulimwita tawi la Sebleni na alikuja, tukahudhuria naye, tukakaa naye mpaka usiku. Hajapata nafasi hata ya kuondoka hata dakika moja. Kwa maana hiyo yule ni mchapakazi.